Maki vipi?
Safi.
Uko vizuri?
Aniko poa.
Bwana, kwanza subiri kabla hatujafika mbali. Watu waga wanauliza sana, Maki huwa anapaka nini? Yale masizi anachanganya na nini? Ka.
Hii makeup naipaka hii natumia kwa siku 50,000.
Ndio hiyo mimi nilikuwa nalitaka.
Natumia kwa siku 50,000. Bwana, hii makeup napaka kwa siku natumia 50,000.
Haya, tuje sasa kwenye mchezo wa leo.
Asante sana.
Ndio tuje sasa kwenye mchezo wa leo.
Mchezo leo nimeshinda goli 3. Mayele katupia kama kaida yake, mzee wa kutetema watu, katetemesha hivi tumetetema wote.
Na mmefurahi.
Unauliza jibu. Ndio tayari kama unavyotoa ndo nyumbani kwa furaha.
Hamna wasiwasi wananchi, mtaendelea hivi hivi.
Tunaipata vipi wasiwasi? Wasiwasi ambao walikuwa wajifanya wao wako kileleni, kumbe anajifanya kwamba anasikia habari, kumbe ana matatizo, anaumwa sijui anauza, sijui anaumwa ugonjwa gani. Sijui anaumwa ugonjwa wa kutetema, sijui anaumwa ugonjwa ambao wa nani wa kujisikia baridi, sijui anaumwa ugonjwa ambao labda wana sijui niseme saba, labda yani niseme kwamba labda wana vifua vinawabana, sijui nini. Wewe ukikaa kileleni tunaanza unajisikia vibaya, unajisikia vibaya, ulitumwa ukae juu. Wanaokaa juu ambao wanajifahamu, wanajitambua kama sisi Dar es Salaam Young Africans hatujisikii baridi. Tunakaa juu na vikwapa wazi na masinglendi. Sisi tunajisikia vizuri. Wao wakikaa juu na makoti nini akutetee koti nani? Alikutuma nani ukae juu?
Nyinyi
Uletee koti nani akuletee koti? La nini koti? Nani anasomesha koti? Ushakusikia koti Simba na makoti? Makoti gani unakuwa nayo?
kwa makoti hapo Yanga.
Yanga kwa makoti na hatutaki sisi tuhitaji kwamba tupeni koti la kazi gani? La nini? Wachezaji wetu wenyewe tu wanahimili yani wanakula vizuri. Sio tojo vizuri. Sasa kazi gani tunakwambia niletee koti la kazi gani? Wao ndio wenye matatizo, wanakuambia kwamba letee koti. Wakigusa kidogo hata timu ya taifa akifanya hivi, mkabe ule. Mkabe shabala nini bwana? Mkabe umshike wa nini? Afya una, uli chakula. Lazima unakuwa na matatizo. Ne.
Aziz Ki bwana. Watu walikuwa wanazungumza mengi, afungi, afungi, hatimaye leo goli la jioni kabisa.
Hayo maneno ya mkosaji. Maneno ya mkosaji, ya mkosaji. Yaani mila kunywa maji Young Africans. Kwa haya ni maneno yao ya mkosaji, wamemkosa, pesa una. Kwa nini? Lazima uongee vijivuno vyote. Lazima uongee kwamba kwa sababu kutokana kwamba umemkosa Aziz Ki. Maneno utaongelea hivyo. Kwani kuna wachezaji wengi wapo Yanga anakosa magoli? Wamemzungumzia. Haya maneno ya mkosaji. Kwa hiyo mambo ya kawaida sisi tumeyazoea, si kazi yetu kunywa maji tu. Wala tusimsikilize mtu aina yote. Ki sio mfungaji. Ki amekuja pani kazi yake kutoa assist. Pa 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 tayari.
Kwa hiyo kufunga ongezeko tu, anaongezea tu.
Wewe una si watu wa Yanga tunaongea kwamba Aziz Ki kwani ukosa goli hakuna. Ile kazi yake ni kutoa pasi, kufanyaje, kutoa assist, watu wanaingia nazo kina Fiston Kala Mayele, wana jimbo mafai. Kwa hiyo watu wakuuliza kina Fiston Mayele, huwezi kumuuliza mtu kama Aziz Ki. Unamuuliza Aziz Ki kwa kigezo kipi? Ki kazi yake ni kutoa assist, kufanyaje? Mayele ni kazi yake ni kufunga. Yule ndio muulize Mayele. Hiyo namuuliza wale kwa sababu wale ndugu zetu wa pembeni ambayo ana roho visogolo finyu, yani vina bara, yani vinaumiza, yani kiroho yani kujiumiza, yani kujichoma choma, ndio wale wenzetu wa pembeni wanazungumza. Wewe ushasikia hata anauza Mtibwa au nani anazungumza ile kwamba nani
Mtibwa anaulizwaje?
ushakusikia Mtibwa mtu wote kusema eti Aziz Ki afungi goli? Kuna mshabiki gani ambaye anazungumzia labda kutoka Mbeya City au kutoka Mtibwa au wapi kusema eti Aziz Ki afungi magoli? Hao wanazungumza wenzetu wa pembeni ambao sijitambua, hajielewi, hajifahamu. Na ndio maana wameenda kule wamekutana wasiojua wenzao, wamefungana 2-1, 2-0. Sababu hawajijui, hawajitambui.
Amekuja nani hapa? Zalan FC na wao kuangalia leo.
Nani?
Zalan FC na wao wamekuja kuangalia leo wakati mnacheza.
Zalan FC.
Ndio.
Kwani tulivyoenda kule kwao nani Sudani, tumewafunga kule kwao.
Mliwafunga 4-0.
Nne tumewafunga kwao, sisi tulikuwa wageni. Tumewafunga kwao Zalan kule kwa Sudan. Kulikuwa na jambo linalo sisi tulikuwa tunaogopa vita tu. Na huku tutafunga. Anakuja kwa Mkapa, huku tunaweka hata goli 7.
Umekuja kusoma mchezo. Umekuja kusoma mchezo.
Wamekuja kusema
Mchezo. So wameangalia leo na Mtibwa na namna ambavyo mnacheza ili Jumamosi wakutana na nyie.
wana matatizo wale. Wana matatizo. Yaani umekuja uwanja kwa Mkapa ni kuache. Wewe ulikuwa mwenyeji uwanja wa kwenu kule Sudani. Leo hii unakuja uwanja kwa Mkapa afu niambie eti unifunge hapa. Unaanzaje kunifunga mimi? Unaanzaje? Yule kaja kusoma mchezo akatumwa tukakata, kajua kwamba mimi nakuja tu ile Yanga iko vizuri.
Kuna watu walikuwa wanasema tunamtaka yule namba 9 wao yule, nasikia washabiki wanasema bwana yule akitua pale anaongeza nguvu, Yanga anazidi kuwa ya moto, na yule kipa wao yule sio mchezo. Wewe Maki vipi?
Mayele
Hamna, si yule Wazalani wanasema ile alovaa jezi namba 9 yule.
Namba 9 ndo afanye ndo aje
Wanasema kama akija hapa tunaweza tukamchukua vile vile. Asi mashabiki wengine ndo wanasema hivyo.
hata amlete nani? Hata amlete Cristiano Ronaldo afunge hapa. Hata Ronaldo aje hapa.
Ah, na hujanielewa Maki. Yaani wanasema ehe.
Mimi nishakuelewa vizuri. Namba 9 wao ambaye anasema kwamba hapa akija hapa kwamba atatufunga. Hata je Ronaldo hapa atufungi sisi. Hata Messi.
Hamna wasiwasi, mnaendelea kupeta wana Yanga.
Kama kawaida mpaka klabu bingwa tunachukua ubingwa msimu huu.
Klabu bingwa.
Klabu bingwa yetu tunabeba ubingwa. Yaani inaonyesha ishara kwamba msimu huu ndio msimu ambao tumejipanga. Kwa jana tumeingiza mabilioni ya fedha kama wale mabilioni mabilioni. Bado nusu kuingia kwenye matilioni. Hivi mchezaji gani ambaye atakisema kwamba Yanga yaani acheze anapojua kwamba hapa anacheza tu ili mradi nimecheza tu. Anacheza anaonyesha uwezo wake. Yanga mabosi sasa hivi. Yanga tuna fedha. Yanga tuko vizuri. Yanga tuna mahela, tuna mapesa, tuna mabilioni ya fedha. Lazima mchezaji ajitume, aonyeshe uwezo kwamba mimi nachokifanya nini ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo inaonyesha ishara kwamba hatutishiki wala hatubabaishi na klabu aina yote duniani. Tuna mechi 41 hatujafungwa na timu aina yoyote duniani. Na bado tunaendeleza wimbi la kushinda. Nani atufunga msimu? Nani? Yupi?
Kwa kadri mnavyozidi kucheza mechi unaona kabisa yani na msimu huu bingwa wa Yanga.
Hiyo jibu unaulizwa tayari Yanga ni bingwa, hakuna timu aina yoyote ya kutubabaisha sisi.
Mchezo wa 4 tu. Mechi 4 tayari.
Ya tatu hii.
Ya 4 leo.
Mechi nne.
Ndio.
Mechi nne.
Ndio.
Sasa ndo tunaonesha ubingwa tayari unaendelea ni. Tunaendeleza nao.
Sawa bana. Sawa Maki, mimi nikushukuru.
Ndio tunaendeleza ubingwa. Toto mdogo yake mina happy oyo. Toto mdogo yake mina happy oyo. Toto mdogo yake mina happy oyo. Ile michezo anaoicheza Mtibwa Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi oyo. Wamshukuru Mungu alikuwa anapigwa goli 9.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.